Bwana Yesu asifiwe sana na kusalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi hii ya upendeleo ambayo Mungu ametupa leo kuendelea tena kujifunza somo hili muhimu sana. Na leo ni sehemu yetu ya tatu, sehemu yetu ya tatu ya somo ambalo tumepewa linalotufundisha njia za kutusaidia kuishi maisha ya ushindi katikati ya hali ya dhiki. Kwamba katika mazingira ambayo yanakuletea hali ya dhiki, basi Roho Mtakatifu anatufundisha njia ambazo katika hali hiyo bado ukawa mshindi. Na Mungu amekuwa mwaminifu, ametufundisha sehemu ya kwanza, sehemu ya pili, na leo ni sehemu ya tatu. Sasa kabla hatujaanza, ngoja tuombe. Mungu uliye mwaminifu, wewe uliye kimbilio letu na msaada wetu, ninakushukuru Roho Mtakatifu kwa ajili ya neema hii ambayo imekupendeza machoni pako kutupa nafasi tena leo tuweze kujifunza somo hili muhimu sana katika maisha yetu ya imani. Roho Mtakatifu, fungua macho yetu na masikio yetu ya ndani. Yeyote atakayesikia mafundisho haya, e Bwana, panda mbegu hii ndani ya moyo wake, ili atakapopita katika mazingira yatakayoleta hali ya dhiki ndani mwake aweze kujua namna ya kufanya na zaidi ya yote kushinda sawasawa na neno lako. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Amen. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema hii ya kipekee sana. Sasa nikukumbushe, tafuta notebook yako na Biblia yako na peni ili uweze kuandika yale ambayo Mungu ataenda kutufundisha hatua kwa hatua. Maana Mungu Roho Mtakatifu amekusudia kuyaachilia maarifa haya yatusaidie katika maisha yetu ya imani. Sasa sehemu ya kwanza tuliweka msingi, tulijifunza nini maana ya dhiki, na Roho Mtakatifu akatupitisha hatua kwa hatua, akatuonyesha kwamba dhiki inaleta changamoto gani kama mtu huyo asipojua namna ya kufanya, na tulifundishwa vizuri sana. Katika sehemu ya pili tukaanza kuangalia madhara yale ambayo yanatokea kama mtu wa Mungu asipojua namna ya kufanya anapopita ndani ya hali ya dhiki. Kumbuka, lengo ni kujifunza njia za kutusaidia kushinda. Sasa kabla hatujaangalia hizo njia, Roho Mtakatifu anatuonyesha kwanza madhara yanayoweza kutokea kama mtu wa Mungu akipita kwenye hali ya dhiki na asipojua namna ya kufanya. Kuna mambo yanaweza yakatokea, na hayo mambo yanaweza yakawa na madhara zaidi kwa huyo mtu. Inawezekana zaidi hata lile jambo ambalo limempeleka kwenye hiyo hali ya dhiki. Na ndiyo maana Roho Mtakatifu anatufundisha sasa, ukiwa kwenye hali hiyo uweze kufanyaje. Katika sehemu ya pili tuliangalia jambo la kwanza, sio kwa umuhimu, kwa mtiririko ambao tumekuwa tukifundishwa. Tumefundishwa kwamba hali ya dhiki inaweza kusababisha uchungu ndani ya mtu wa Mungu, na hiyo hali ya uchungu inaweza ikazidi ikaleta madhara zaidi kwa huyo mtu wa Mungu. Lakini pia tukafundishwa hali ya dhiki, jambo la pili ilikuwa hali ya dhiki inaweza ikasababisha malalamiko na manunguniko, kwamba mtu wa Mungu anaweza akajikuta yuko katika mazingira ambayo yanamfanya asiwe na furaha tena ndani ya moyo wake, na kwa kukosa kule furaha sasa anajikuta badala ya kumshukuru Mungu, badala ya kuomba, badala ya kusifu, anajikuta anaingia katika mazingira ambayo yanampa wakati mgumu zaidi, na anajikuta analalamika au wakati mwingine ananungunika. Na malalamiko na manunguniko yamekuwa na athari kubwa sana kwa watu wa Mungu, na shetani amekuwa akiyatumia hayo watu wa Mungu wanapokuwa katika hali ya manunguniko. Kwa mfano, wakati tunaangalia jambo hili, tuliangalia Zaburi ya 64. Katika Zaburi ya 64 mstari wa kwanza, neno la Mungu lilisema hivi, lilisema Mungu uisikie sauti katika malalamiko yangu, unilinde uhai wangu na hofu ya adui. Haya maneno yalikuwa ni ya Mfalme Daudi. Anajaribu kumwambia Mungu amsikie katika malalamiko yake. Anachojaribu kuonyesha ni kwamba amepita kwenye mazingira magumu, labda ametafuta mbinu mbalimbali za kuweza kuwa katika mazingira mazuri, lakini imeshindikana. Sasa amefikia kwenye point kwamba analalamika mbele za Mungu. Ndio maana anasema uisikie sauti yangu katika malalamiko yangu. Kwa hiyo analalamika katika hatua hii, maana yake amefika kwenye mazingira ambayo hawezi tena. Hawezi tena. Na mazingira hayo sasa yamesababisha ile hali ya kupoteza furaha, na kwa sababu hiyo sasa amejikuta analalamika. Ukiangalia katika Zaburi ya 142, Zaburi ya 142 mstari wa pili utaona anasema, nitafunua mbele zake malalamiko yangu, shida yangu nitaitangaza mbele zake. Kwa hiyo amepita kwenye mazingira magumu ambayo yeye hapa ameelezea kama ni shida aliyoipitia. Sasa hiyo shida imemsababishia hali ya dhiki. Hiyo hali ya dhiki imempeleka kwenye mazingira kwamba sasa analalamika.
Amefikia kwenye hali ya kulalamika. Ndio maana tulivyosoma katika Zaburi ya 42 mstari wa 5, na mstari huu huu unaweza ukaupata katika Zaburi ya 42 mstari wa 11 na Zaburi ya 43 mstari wa 5, mstari huo huo. Ukisoma huu mstari unakuonyesha wazi kabisa kwamba alifika kwenye mazingira kwamba alikuwa hawezi. Alisema na nafsi yake, aliambia nafsi yangu, kwa nini kuinama ndani yangu? Umtumaini Mungu. Sasa ukiangalia ile sehemu ya kwanza unaona kabisa anaiambia nafsi yake kwa nini imeinama. Maana yake wakati huu nafsi yake imeinama. Kwa hiyo amefika kwenye kipindi kwamba hawezi tena. Akakumbuka kuikumbusha nafsi yake kumtumaini Mungu. Lakini hilo la msingi hapa ambalo Roho Mtakatifu anataka kutuonyesha kwa nini alilalamika, kwa sababu alifika kwenye mazingira alikuwa hawezi tena, amejaribu kutafuta mbinu mbalimbali, ameshindwa, wanajaribu kutafuta maisha yake. Alikuwa anaishi maisha mazuri sana katika familia ya baba yake, lakini toka alipopakwa mafuta amekuwa akikimbia na kujificha kwenye mapango kutafuta namna ya kuepusha kifo. Na katika kuhangaika huko alifikia kwenye mahali alikata tamaa. Alikata tamaa. Ndio maana aliisemesha nafsi yake kwa nini imeinama, maana yake alikata tamaa. Na wakati huu alikuwa amefika kwenye kona ambayo hawezi. Kwa hiyo anaposema Mungu sikia malalamiko yangu, anaposema Mungu ninaleta malalamiko yangu, maana yake ni kwamba amefikishwa kwenye mazingira, ile hali anayoipitia imesababisha dhiki, na ile dhiki imeendelea, imempeleka katika mazingira ya kulalamika. Uzuri alifahamu kwamba kulalamika hakutamsaidia. Ndio maana akaisemesha nafsi yake kufanya jambo lingine badala ya kuinama, imtafute Mungu, imtumaini Mungu. Ni jambo muhimu sana mtu wa Mungu kulifahamu. Na hata ukiangalia katika Zaburi ya kitabu cha Kutoka 14 na Kutoka 15, ukiangalia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 10, unakuonyesha wana wa Israeli namna ambavyo Mungu aliwatetea, alivyowapigania, alivyowavusha, alivyowatetea katika safari yao yote, alivyowapitisha katika ile bahari ya Shamu na kuwatengenezea njia katikati ya bahari, wakavuka wako upande wa pili. Katika safari yao walivyoanza kujikuta wanaingia katika mazingira ya shida, kuna vitu ambavyo walikuwa wanavihitaji wanavikosa, ile hali ikaathiri mioyo yao. Ilivyoanza kuathiri mioyo yao, wakashindwa kujua namna ya kufanya. Badala ya kuomba wakaanza kulalamika. Ukisoma katika Kutoka 15 mstari wa 24, Kutoka 15 mstari wa 24, neno la Mungu linasema, ndipo watu wakamnung'unikia Musa wakisema, tunywe nini? Haisemi wakaomba. Wakaanza kumnung'unikia Musa. Kwa nini walianza kunung'unika? Kwa sababu walifika kwenye mazingira, walipita kwenye mazingira fulani yaliyoathiri mioyo yao, mioyo yao ikapoteza furaha. Ukisoma katika Kutoka 15 mstari wa kwanza tu na kuonyesha kabisa walikuwa wako kwenye furaha kuu, Mungu amewavusha, amewapigania na wameona watesi wao namna walivyoangamizwa. Lakini walivyotembea safari yao wakafika kwenye mazingira, wakaingia kwenye tabu, wakasahau mambo yote ambayo Mungu ameyafanya. Hebu fikiria namna ambavyo Mungu aliwatetea walivyokuwa Misri. Waliona mambo makubwa na ya ajabu, namna ambavyo Mungu alikuwa akiwapiga wale wa Misri. Waliyaona hayo mambo. Wakati wako njiani wanasafiri, wamefika Refidimu, wametoka Refidimu, wameenda, wamefika katika point kwamba wanauona mkuu na uwezo wa Mungu katika safari yao nzima, wameona. Lakini walivyoanza kuingia katika changamoto ya kukosa maji, ya kukosa chakula, hawakukumbuka uwezo wa Mungu ambaye alikuwa anaweza kuyafanya mambo makubwa. Biblia inatuambia wakaanza kulalamika, wakamwambia Musa, tunywe nini? Kwa nini walianza kulalamika? Kwa sababu waliingia kwenye hali ya shida. Ile hali ya shida ikasababisha dhiki, na ile hali ya dhiki ikafungulia malalamiko na manunguniko ndani mwao. Ukiangalia katika Kutoka 16 mstari wa pili na watatu utaona neno la Mungu linasema, na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukawanung'unikia Musa na Haruni huko barani. Kuna kitu muhimu sana hapa, mtu wa Mungu. Walivyoanza kunung'unika, yale manung'uniko yana tabia ya kukua, na ndivyo ilivyo, yanaongezeka, yanaenda zaidi, yanahusisha watu wengine hata ambao hawako katika hali ya dhiki, ambao hawako katika hali ya shida. Biblia inatuonyesha hapa wazi kabisa kwamba walivyofikia hatua mkutano mzima, anasema na mkutano mzima wa wana wa Israeli wakamnung'unikia Musa na Haruni. Kwa hiyo manung'uniko yasipopatiwa namna bora ya kufanya, huyu mtu asipojua namna ya kufanya anapokuwa katika hali ya dhiki, yale manung'uniko na malalamiko yana tabia ya kukua na kuambukiza watu wengine.
Na ndicho tunachokiona hapa. Na kwa sababu yaliendelea na kuambukiza watu wengine, na malalamiko hayana uwezo wa kumsaidia mtu anayelalamika, zaidi yanamuumiza mtu anayelalamika. Inatuonyesha wazi kabisa Mungu hakufurahishwa na hilo jambo, na Mungu aliwaadhibu watu wale ambao Mungu alilipa gharama kubwa kuwakomboa. Malalamiko yao na manunguniko yao yalisababisha wasifike mahali ambako Mungu aliwakusudia kufika. Na ndiyo inavyotokea hata kwa watu wa Mungu leo. Wako watakatifu wa Mungu ambao wanajua uweza na ukuu wa Mungu, wameona Mungu akiwapigania, wameona Mungu akiwatetea, lakini kwa sababu wanajikuta wameingia katika mazingira fulani yameathiri mioyo yao, wamepoteza uwezo wa kufurahi ndani mwao, wanajikuta wanalalamika na kunungunika. Yale malalamiko na manunguniko yanafunga, yanazuia uwezo wa Mungu kuwasaidia. Bahati mbaya yanawaingiza kwenye shida zaidi, yanawaumiza zaidi. Ukiangalia katika mstari wa 3 Kutoka 16 mstari wa 3, Biblia inasema hivi: wana wa Israeli wakamwambia, laiti tungalikufa na mkono wa Bwana katika nchi ya Misri, hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba, kwani mmetutoa huko kwa kututia katika bara hili ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote. Umesikia maneno aliyoyasema, ni maneno magumu sana. Wamemlalamikia Musa na Haruni, wamesahau ukuu na uwezo wa Mungu. Maneno haya waliyasema yaliwagharimu, na hata leo watu wengi wanagharimika na maneno wanayoyasema. Kuna mtu yamkini amepita katika msiba, amefiwa na mtu wa karibu sana. Badala ya kutafuta uso wa Mungu katika mazingira hayo, utasikia analalamika na anasema maneno magumu sana. Wakati mwingine anasema, kwa nini hukunichukua mimi? Kwa nini hukuwachukua wale? Anazungumza maneno magumu sana mbele za Mungu. Maneno yale yana nafasi, yanachukua nafasi, yana nguvu katika maisha yako. Inawezekana umeyasema wewe hujui, lakini yana nguvu. Malalamiko na manunguniko yana athari kubwa kwa mtu wa Mungu asipojua namna ya kufanya. Na bahati mbaya sana, malalamiko na manunguniko mahali popote pale hayasaidii, hayasaidii, zaidi yanakuumiza, yanakuumiza mtu wa Mungu. Ukisoma katika Zaburi ya 106, Zaburi ya 106 mstari wa 25, utaona neno la Mungu linasema, bali wakanungunika hemani mwao, wala hawakusikiliza sauti ya Bwana. Ni kitu muhimu sana kukifahamu. Anasema walinungunika hemani mwao wala hawakuisikia sauti ya Bwana. Anachotueleza hapa, ukinungunika na kulalamika, malalamiko na manunguniko yanazuia uwezo wako wa kusikia sauti ya Bwana. Inawezekana katika shida ulio nayo ambayo unailalamikia mbele za Mungu, inawezekana Mungu ameshasema na wewe, ameshakuelekeza kitu gani cha kufanya, lakini kwa sababu moyo wako umeumia na umeshindwa namna nzuri ya kufanya, umejikuta unalalamika na kunungunika. Yale malalamiko na manunguniko yanazuia uwezo wako wa kusikia. Ndicho anachosema hapa. Anasema bali wakanungunika hemani mwao, wala hawakuisikiliza sauti ya Bwana. Kwa hiyo Bwana alisema nao, waliisikia hiyo sauti lakini hawakuisikiliza. Maana yake mioyo yao haikuweza kupokea lile neno ambalo Mungu amesema nao. Yamkini Mungu amewaelekeza kitu gani cha kufanya, amewapa majibu ya maswali walio nayo, lakini kwa sababu wamelalamika na kunungunika, yamefunga uwezo wao wa kusikia. Maana yake hawawezi kuomba tena vizuri, maana yake hawawezi kumsifu, kumwabudu na kumtukuza Mungu. Wanajikuta wamefungwa katika maneno na malalamiko walio nayo na kuathiri mioyo yao. Ni kitu cha kutisha sana mtu wa Mungu akiingia kwenye malalamiko. Hata kama watu wengine wanapita kwenye mazingira magumu, hata kama jamii inayokuzunguka inapita kwenye mazingira magumu, wewe unayemjua Mungu inabidi utafute namna bora ya kuyasema hayo. Hata kama wananungunika, wewe usinungunike. Hata kama wanalalamika, wewe usilalamike, maana ipo njia bora zaidi inaweza kukupa majibu ya hiyo changamoto kuliko kulalamika na kunungunika, maana malalamiko na manunguniko yana athari kwa mtu wa Mungu. Ngoja nikuonyeshe mfano huu. Angalia kitabu cha Habakuki. Habakuki sura ya kwanza mstari wa 2.
Habakuki sura ya kwanza mstari wa pili, utaona neno la Mungu linasema hivi, anasema Bwana nilie hata lini? Huyu ni Habakuki, ni nabii ambaye Mungu alimuonyesha kile ambacho kitatokea kwa wana wa Israeli. Sasa anasema Bwana nilie hata lini? Wewe usikie, usitake kusikia na kulilia kwa sababu ya udhalimu, ila hutaki kuokoa. Angalia mstari wa tatu, anasema mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu u mbele yangu, kuna ugomvi na mashindano yatokea. Anachojaribu kutuonyesha hapa ni kwamba alikuwa akilalamika mbele za Mungu, alikuwa akinungunika mbele za Mungu, anaambia Mungu, kwa nini usikii? Nimekuomba, kwa nini usikii? Na hata sisi pia tunapita kwenye mazingira magumu, unamwambia Mungu, kwa nini unisikii? Kwa nini hujibu? Kwa nini hufanyi? Nimeomba. Na wakati mwingine unaweza hata ukasema nimekutolea na sadaka, nimefunga. Unaweza kusema mambo mengi sana, lakini hayo malalamiko hayawezi kukusaidia kutoka kwenye hiyo changamoto. Na ndicho ambacho kilitokea kwa Habakuki. Ukisoma katika sura ya pili mstari wa kwanza utaona wazi kabisa. Sura ya pili mstari wa kwanza anasema, mimi nitasimama katika zamu yangu, nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakaloniambia na jinsi atakavyojibu katika habari ya kulalamika kwangu. Kwa hiyo alikuwa akilalamika, si kwamba alikuwa akiomba, alikuwa akilalamika. Yaani maombi yake yalikuwa ni ya malalamiko mbele za Mungu. Alivyojua namna bora ya kufanya, alitambua kwamba malalamiko hayawezi kumsaidia. Ukisoma katika kitabu cha Habakuki sura ya 3 mwishoni kabisa kule utaona Biblia inasema wazi kabisa, alisema kila kitu kitokee, vyakula vyote viondoke, mifugo yote ife, kila kitu kiharibike, mimi nitamtukuza Mungu, nitabaki kumsifu Mungu. Maanake alitambua malalamiko hayawezi kumsaidia, hayawezi kumsaidia, mazingira watakayopitia hayawezi kuzuia ukuu wa Mungu. Kwa hiyo alijua kabisa kwamba njia ya kumsaidia ili aweze kuvuka sio kulalamika. Ukilalamika, mtu wa Mungu, hauwezi kupona katika ile hali ambayo unaipitia. Na Roho Mtakatifu anatufundisha hili ili liweze kutusaidia kwamba dhiki inaweza kusababisha malalamiko, lakini malalamiko na manunguniko hayawezi kukusaidia, hayawezi kukusaidia, bali yatazidisha maumivu, yatazidisha maumivu, yataambukiza watu wengine, yataenda kuathiri watu wengine, na hiyo athari itakuwa juu yako wewe ulianzisha hayo malalamiko. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anahitaji mimi na wewe tufahamu hili. Ni muhimu sana kufahamu kwamba dhiki inasababisha malalamiko na hayo malalamiko yanaambukiza watu wengine. Lakini pia jambo la tatu muhimu sana kulifahamu hapo, malalamiko na manunguniko yanaweza kusemwa wazi kwa maneno, lakini pia unaweza ukalalamika katika hali ya ndani. Yote yana athari sawa katika ulimwengu wa roho, yanakuathiri kimwili na yanaweza yakakuathiri kiroho. Angalia Ayubu sura ya 3. Ayubu sura ya 3 kuonyesha mfano huu muhimu sana. Ayubu sura ya 3 mstari wa 3 na wa 7. Tunafahamu habari ya Ayubu. Neno la Mungu linasema hivi, linasema na ipotee mbali siku ile niliyozaliwa. Huyu ni Ayubu alivyopita kwenye hali fulani ya shida, watoto wake walikufa, mali zake zote zilipotea, akaingia kwenye hali ya kuugua. Akiwa katika hali ya kuugua na mazingira magumu sana, moyo wake ukaathiriwa, ukapoteza hali ya furaha. Mwanzoni alikuwa anaongea vizuri, lakini alifikia kipindi ile hali ya furaha ilivyopotea ndani, alishindwa kujua namna ya kufanya, akaanza kuzungumza maneno magumu sana. Angalia alichokisema. Anasema na ipotee mbali siku ile niliyozaliwa mimi. Kwa hiyo aliifuta siku yake ya kuzaliwa, na asema na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba, ameifuta hata siku yake ambayo mimba yake ilitungwa. Anasema siku hiyo na iwe giza. Aliilani ile siku akasema Mungu asiiangalie toka juu, wala mwanga usiiangazie. Mstari wa 5 anasema ishikwe na giza, giza tupu kuwa yake, wingu na likae juu yake. Anasema chote kitakachofanyika siku hiyo, siku wa giza na kiitishe. Mstari wa 6 anasema tena usiku huo na usishikwe na giza kuu, usihesabiwe katika siku za mwaka, wala kutiwa katika hesabu ya miezi. Mstari wa 7 anasema tazama usiku huo na uwe tasa, wala isiwe ndani yake sauti ya shangwe.
Ni maneno magumu sana. Kinachomfanya aseme haya maneno magumu ni nini? Ni hali ya dhiki aliyoipitia. Imefungulia malalamiko, na malalamiko haya yameenda mbali sana. Amelaani hata siku yake ya kuzaliwa, ameifuta. Wewe unashangilia siku yako ya birthday, yeye aliifuta siku yake na alitamkia laana hiyo siku. Na maneno haya yanasimama. Maneno haya yanakuwa na nafasi katika ulimwengu wa roho na yanamwathiri huyo mtu aliyetamka maneno hayo. Ukisogea mbele, ukiangalia katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 10 utaona Mtume Paulo anavyoonya. Wakorintho wa kwanza 10:10 anasema hivi, wala msinungunike kama wengine wao wanung'unikao, walivyonung'unika wakaharibiwa na mharibu. Anachotuambia hapa ni kwamba wamenung'unika wakaharibiwa na Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe akawaharibu. Kwa hiyo wanaponung'unika, manung'uniko yao yanaweza yakasababisha uharibifu zaidi. Kwa hiyo anawaonya, anasema wala msinung'unike kama wengine wanavyonung'unika, maana wanaponung'unika utaharibiwa na mharibu. Angalia katika Wafilipi 2, Wafilipi 2, 2:14, 15. Utaona anachokisema Mtume Paulo wa Filipi sura ya 2 mstari wa 14 na 15. Utaona anasema yatendeni mambo yote pasipo manunguniko wala mashindano. Mstari wa 15 akasema mpate kuwa wana wa Mungu wasio na lawama wala udanganyifu, wasio na hila katika kizazi chenye ukaidi kilichopotoka, ambao kati ya hao wanaonekana kuwa kama mianga katika ulimwengu. Ni neno muhimu sana. Anasema yatendeni mambo yote pasipo manunguniko. Tujitahidi, hata kama unapita katika mazingira magumu, chunga sana unachokisema, chunga sana unachokiwaza, maana unachokisema na unachokiwaza kina athari kubwa sana katika ulimwengu wa roho. Inawezekana umefungwa na maneno yako ulipolalamika, inawezekana umefungwa na maneno yako uliponung'unika, na maneno hayo yameathiri maisha yako ya sasa. Na Roho Mtakatifu anatukumbusha haya ili mtu wa Mungu ujue namna ya kufanya. Unapojikuta uko katika mazingira magumu, angalia neno gani unalolisema, angalia jambo gani unaloliwaza, maana unalolisema na unaloliwaza linaweza kuwa na nafasi kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu unalisema ukiwa uko katika maumivu, na yale maumivu yamegusa moyo wako. Maana yake lolote utakalolisema litatoka moyoni, litatoka moyoni, na linapotoka moyoni linakuwa limemaanisha na linakuwa na nguvu katika maisha yako. Mungu Roho Mtakatifu atusaidie sana. Hem, ngoja leo tuishie hapa. Tutaendelea sehemu ya 4. Ni muhimu sana mtu wa Mungu. Tutaendelea sehemu ya 4 na Roho Mtakatifu ataendelea kutufundisha haya madhara, ili sasa tunapoenda kujifunza njia za kutusaidia tujue namna gani ya kufanya. Mungu akubariki sana. Tuombe. Mungu Mtakatifu, tunakushukuru. Asante kwa neno lako hili ambalo umesema nasi. Unatujua Bwana, maana unafahamu maisha yetu. Inawezekana kabisa tumekunung'unikia, tumekulalamikia, na malalamiko yetu na manunguniko yetu, e Bwana, yameathiri hata na watu wengine. Roho Mtakatifu, tunaomba rehema, tunaomba toba. Mungu wangu, tusamehe katika yale tuliolalamika. Tusaidie e Bwana, tuweze kunena yaliyo mema hata katikati ya maumivu, tujue namna gani ya kukushukuru. Hata katikati ya maumivu tujue namna gani ya kuomba. Kama vile Mfalme Daudi alipokuwa kwenye mazingira magumu sana, akaisemesha nafsi yake badala ya kuinama ikutumaini wewe, e Bwana. Tusaidie hata nasi leo, maana malalamiko na manunguniko yanaweza yakafunga hata uwezo wetu wa kukusikia, hata utakapotuelekeza tusiweze kuelewa. Katika jina la Yesu Kristo, tusaidie sawa sawa na kusudi lako. Amen. Mungu akubariki sana. Tutaendelea tena sehemu ya 4, usikose. Amen.